Ewani uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ya michezo, ikiwa ni Januari tarehe 25, 2022. Ni wasaa mzuri kabisa wa mimi kuletea magazeti ya leo ya michezo, habari kubwa magazetini michezoni, na bila kupoteza muda nisiongee sana na kukaribisha katika magazeti, na ningependa tuweze kuanza na gazeti la Jamvi la Habari Spoti, magazeti ya michezo ambayo inasema Nandi au Kana ujauzito na Yanga yazidi kung'ara Namungo yaipiga Coastal Union 3-1, na taarifa za AFCON nyumba ya Kamara yalindwa na polisi baada ya kukosa penati. Eto, Afrika tunayo nafasi ya kushinda kombe la dunia kuliko bara la Ulaya. Yeah. Gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Simba inakwama hapa, Barbara yamemkuta Pablo Mugalu watoa suluhisho, na Saido Mpo Chiko wana jambo lao. Kocha Nabi aweka wazi mikakati ya ushindi, Mayele amtaja Makambo, Arteta amrudisha tu Auba, na Albadli ya Tanga na Usela wa Dijuma. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe michezo ambayo inasema Nabi aeleza siri ya ushindi wa Yanga, na gazeti la Habari Leo michezo linasema Yanga kuendelea kupambana. Gazeti lingine la michezo ni Majira ambalo linasema Yanga Sport haikamatiki ligi kuu Uingereza yazidi kupamba moto, na gazeti la Uhuru michezo linasema Mayele aipa jeuri Yanga, kocha Nigeria aachia ngazi. Jamvi la gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la magazeti. Kwa kumalizia basi tuweze kumalizia na gazeti la Sport Extra ambao leo ikiwa ni Januari 25, pia ningependa tuweze kumalizia na gazeti hili lenyewe linasema Barbara afunguka alivyosota kituo cha polisi, na kwa kasi hii Yanga ubingwa ule yaifunika Simba kila kitu. Onyango Inonga wapewa onyo Simba. Chama ndio anaanza kazi rasmi sasa, na Djuma Mponza mwamuzi. Shime Ethiopia tunaenda kuwapiga ligi ya kwao. Hili ni Sport Extra ya Januari 25, 2022 ikiwa ni Jumanne. Basi mimi sina la ziada.